Huyu hapa ni Yazmin Razack ambaye ni msimamizi wa Fiston Kalala Mayele, na baada ya Mayele kurudi kutokea Kongo, picha ambazo amepiga na Nabi lakini pia amepiga na Yazmin Razack zimezua hofu kubwa sana kwa mashabiki wa Yanga, wengi wakitaka kujua mbichi na mbivu kwa haraka iwezekanavyo kwamba Fiston Kalala Mayele anasalia Yanga ama anaondoka, na kwa sasa kwa nini karudi hapa nyumbani Tanzania, kwa nini familia yake ipo hapa Tanzania, kuna ratiba gani uko naye Fiston Kalala Mayele? Sasa nisizungumze mengi sana wakati Yazmin Razack tuko naye hapa akiweza kuweka kila kitu wazi, akizungumza na mwenzangu Khalid Msabah kuhusiana na sakata hili la Fiston Kalala Mayele kuondoka Yanga ama kusalia na timu gani ambazo zinamhitaji kwa sasa Yazmin Razack. Karibu.
Furaha, unajua amefurahi na ni kitu ambacho hakujua kama sisi tuko airport kwenda kusurprise na familia yake, alikuwa hajui mpaka alivyotua akawa ameandika tu message kama nimefika. Alijua anakuja kupokelewa na driver, lakini akatukuta sisi tumemfanyia surprise. Unajua msimu mzima kucheza na kwenda timu ya taifa, uchovu. Basi tulipofika tukamsurprise, akafurahi sana, tuzo zake anafurahi sana, na kama ulivyomsikia mke wake anawashukuru kila mtu, anawashukuru wananchi, anawashukuru wenzake waliomsaidia kufika hapo. Basi ni furaha tu.
Na katika mpango wa kumsurprise na Nabi mlikuwa naye?
Hapana, sisi tulikuwa tunatoka tunaondoka, na Nabi ndo alikuwa anafika, kwa sababu ndo alikuwa ndege yake anaondoka mchana huu. Kwa hiyo tukakutana naye pale tu, tulikuwa hatujui.
Lakini jana wakati Mayele anakuja huku alikuwa live Insta akasema hatima ya yeye kuondoka Yanga ipo mikononi mwa uongozi wa klabu ya Yanga. Kwani mkataba wake bado?
Hivyo ni vitu ambavyo vya ndani sana, siwezi kuvizungumza.
Inasemekana kwamba Kaizer Chiefs wametia mzigo.
Kwambia kwa sasa hivi siwezi kujibu chochote. Tukishakaa na uongozi wa simu, tukishazungumza, tutakuwa kwenye nafasi ya kuwajulisha.
Lakini Yazmin, kuna watu wamecomment vitu vingi sana kwenye picha yako ukionekana umevaa nikabu. Watu wanakuchukulia kama adui hivi. Wewe hii unaizungumziaje?
Mimi unajua tatizo moja, mimi sina Instagram. Kwa hiyo comment kwenye hiyo picha za aloposti no. Sijui, mimi nimeshtuka tu kwamba kuna watu wananipigia simu sana. Nilikuwa sijui kama Fiston kaposti picha. Wakaniambia tunakuona, tunakuona. Sasa wewe niambie labda kwenye hiyo picha wamesema.
Watu wanasema wewe umeonekana tu tayari Mayele anaondoka kama ilivyokuwa kwa Feisal. Yaani umeonekana ukiwa na Feisal alafu Feisal anaondoka Yanga.
Sasa hiyo anakuwa tatizo kwa sababu mimi Mayele sianza naye sasa hivi. Kwani kwenye picha ya mimi alivyo extend ule mwaka mmoja Yanga nilikuwepo mimi naye, na kama kumuondoa Fiston nitamuondoa mimi, sicheze mpira. Mimi ni kuongea na mchezaji wangu mwisho wa msimu aniambie anachokitaka, kama kuna chochote tunazungumza na uongozi, ama mimi sio adui wa Yanga kama walivyoaminishwa labda. Na Feisal mimi alikuwa sio mchezaji wangu, ameletwa kwangu mimi baada ya matatizo, unanielewa? Sasa hivi yuko sehemu nyingine. Lazima watu wajue kwamba mimi kazi yangu ni kusimamia wachezaji, na wachezaji wangu nina jukumu kwao kuhakikisha kwamba maisha yao, mikataba yao, kila kitu chao kinaenda salama. Ni jukumu langu mimi kuensure kwamba mchezaji wangu ana furaha, ana mkataba wake uko sawa, kama kuna chochote tunazungumza. Kwa hiyo mimi siko tight kupigania au kuprotect asset yoyote. Kazi yangu ni wachezaji wangu pekee.
Kwa hiyo kumbe Mayele aliongeza mkataba mwaka mmoja, sio miwili.
Sasa ndo tunakwambia tuliongeza mwaka mmoja, ndio tumeongeza miaka miwili.
Mwaka
Hilo liliongelewa wakati amesaini, lakini sasa haya mambo yote ya Mayele kubaki, kutobaki, kuna maongezi, kuna mazungumzo.
Tutakaa na uongozi wa Yanga.
Lakini mazungumzo ya mchezaji na klabu si yanafanyikaga miezi 6 kabla. Sasa hivi ina maana amekuwa huru.
Sio lazima, sio lazima miezi 6 kabla. Kwa nini lazima miezi 6? Kwa hiyo umeitwa wapi?
Kwa hiyo kwenye hii miezi 6 yake ya mwishoni mwa mkataba ameishazungumza na timu nyingine. Kuna timu tayari mmekwisha zungumza nazo.
Nimekuambia tutaongea na Yanga kama kuna chochote ambacho ndio kwanza mchezaji wangu amefika leo. Apumzike. Tunaongea ndio muda mwafaka, tukishapumzika basi hamna hata kupumua. Sasa hivi Mayele, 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 Mayele. Hebu mwacheni kwanza apumue, aangalie tuzo zake, akae na familia yake. Alafu mbona mna haraka?
Hivi
Sio na haraka, kuweni na subira.
hiki ni kipindi cha mapumziko, atakuwepo Tanzania kwa muda gani au kuna sehemu anatakiwa kwenda?
Na bado pia mapumziko, unataka kujua atakuwa wapi? Acha hizo.
Yazmini, wewe umetengeneza maadui wengi baada ya kesi ya Feisal. We binafsi hii yenyewe unafikiri inakutengenezea mazingira magumu kwa wachezaji wako pia kuzungumza na uongozi wa klabu ya Yanga?
Kwa nini? Yaani nimetengeneza maadui aje? Unajua kuna division. Naweza kuwa maadui ya wachezaji watu ambao wana support Yanga wanaweza wakawa hawapendi, lakini kitu ambacho natakiwa kuelewa ni kwamba mimi duty yangu iko kwa wachezaji, na mimi nikwambie kitu, sijali. Mimi ninafanya kitu ambacho najua kina hakiniweki mbali na Mola wangu. Kwa hiyo kama ninafanya kitu ambayo simkosei Mungu, basi watu wanaonichukia stori zao.
Aya, tuambie sasa, kubaki Mayele Yanga ni asilimia ngapi? 50, 20 au 80?
Hapana, tuseme asilimia yote, kwa sababu sijajua mpaka sasa hivi kuna kitu gani, yani labda kama kuna ofa ama nini, mimi sijui. Nimekwambia si kwanza sasa hivi tuna enjoy, msimu umeisha, tunasherehekea ushindi wa tuzo zake, basi
Na kwenda Kaizer Chiefs ni asilimia ngapi?
sijui. Nasikia kuna mitandao hizo habari za kwenda Kaizer Chiefs. Joy sasa hivi mwisho wa msimu, mchezaji wangu kwanza birthday yake kesho kutwa tu hapa. Sisi tunasherehekea maisha na mafanikio ya msimu uliopita basi.
Voilà, c'est terriblement. C'est une grosse fierté. D'abord, content pour toi, parce que tu as travaillé de couleur de ton pays, il a fait vibrer le Congo, qui a fait vibrer nous autres aussi, parce qu'on sait d'où tu viens. Et surtout l'Afrique. Vraiment, nous sommes. Wow, quelle fierté, quelles les années me sont revenues quand tu es venu ici, rien que dans ce but-là. En tout cas, je te remercie pour tous tes sacrifices, ton assiduité, ton respect. Et on va te souhaiter et pour toi le meilleur. Et je suis n'importe quel, c'est-à-dire un conseil, je suis à ta disposition. Allez. Voilà, c'est terriblement. C'est une grosse fierté. D'abord, content pour toi, parce que tu as travaillé de couleur de ton pays, il a fait vibrer le Congo, qui a fait vibrer nous autres aussi, parce qu'on sait d'où tu viens. Et surtout l'Afrique. Vraiment, nous sommes. Wow, quelle fierté, quelles les années me sont revenues quand tu es venu ici, rien que dans ce but-là. En tout cas, je te remercie pour tous tes sacrifices, ton assiduité, ton respect. Et on va te souhaiter et pour toi le meilleur. Et je suis n'importe quel, c'est-à-dire un conseil, je suis à ta disposition. Allez.
Juste une photo ici.
Ouais.